Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona hapo mmesita? Kazi ifanyeje? Baba ametufundisha somo zuri sana leo. Asante sana mzee wa Neema. Baba amesema nini? Mzee wa Neema amesema tukue, si ndio? Mimi naamini tumekuwa kupitia maneno ya hekima haya ambayo ameyafundisha asubuhi ya leo. Ninaamini kila mmoja ameshika neno na ametenda neno. Na cha msingi tukue katika hali ya nini? Ya utulivu. Hakuna namna unaweza ukakua kama hautakuwa na utulivu. Kwa sababu utulivu unaleta amani, unaleta furaha, unaleta hekima na unakufanya unaishi. Si ndio ndugu zangu? Halo? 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 Ya, mimi nimemuelewa sana mzee wa Neema. Ni kweli kabla hujaondoka hapa duniani majibu yake lazima yajibiwe hapa hapa. Lazima utajibiwa hapa hapa. Hakuna namna utakuwa sio alafu wewe watu wakasema ndio. Ukiwa sio utabaki na majibu yako ya sio. Ukiwa ndio na majibu yako yatakuwa ya ndio. Kwa hiyo tujitahidi katika maisha haya ambayo tunayaishi hapa duniani, tuhakikishe kweli tunaacha hadithi nzuri. Hakuna namna utakuwa na hadithi nzuri kama wewe mwenyewe hujaamua kujitengenezea hadithi nzuri. Hadithi nzuri inatengenezwa na nani? Na wewe mwenyewe. Mimi nikushukuru sana mzee wa Neema ulivyosema kwamba unatamani sasa uanze kuwa na darasa la kuwafundisha vijana wetu. Ni kweli ulimwengu huu ni ulimwengu wa vijana. Vijana wana mambo mengi sana kiasi ambacho wanatakiwa watengenezewe kiasi, kwa sababu mwisho wa siku tunakwenda kuwa na vijana ambao watakwenda kututengenezea taifa baya kama hatutawatengenezea nini? Kiasi. Mzee wa Neema, ulichokisema mimi naomba ukifanye. Hawa vijana wanatuhitaji sana. Wanatuhitaji sana sana sana. Mimi ninajitahidi sana kwa wale mabinti zangu pale wawili kwa namna vile ambavyo ninaweza. Mzee wa Neema, nikuchekeshe kidogo. Nikawafata asubuhi leo watoto wangu kule chumbani kwao, nikaenda kuzungumza nao kwa sababu sikuwepo kama siku mbili tatu. Nikacheka sana sana tu. Wakasema, mama, hizi siku tatu ambazo ulikuwa upo tuliona kama haupo mwaka mzima. Kwa nini? Kanambia, bwana we, mimi nikaenda kwa baba nikamwaga Jumapili, ninakutana na marafiki zangu, sijui kuna nini nini nini, sijui birthday, na Vanessa naye ana mtoko wake wa Jumapili. Lakini baba akasema hivi vitu havinihusu, vinamuhusu mama yenu. Yaani tunampenda sana baba kwa namna ambavyo mama anakuheshimisha, kwa sababu haupo, lakini anasema masuala ya ruhusa hasa kwa nyinyi watoto wa kike ni swala la nani? La mama yenu. Grace anasema akamwambia, akaondoka kwa namna fulani kwamba yani bila mama baba sisi hawezi kuturuhusu.
Akarudi tena akamwambia baba, naomba t-shirt yako fulani nyeusi ili niivae Jumapili. Baba akamwambia Grace, najua bado nataka kuniambia habari yako ile ile ya mtoko. Hapana. Lakini baadaye baba yao akarudi tena kwa Grace, anasema Grace anasema baba yake akaenda akagonga mlango taratibu, akamwambia njoo. Akachukua ile t-shirt akampa mtoto wake. Sijui kama mnanielewa hapo. Akampa Grace, akamwambia Grace, Jumapili kwenye hiyo shughuli utakayokwenda, yani popote utakapokuwa umekaa, yani wewe ndio utaonekana ndio mimi baba yako. Mmeelewa maana yake? Halo? Mmeelewa maana yake? Kwamba kama atakuwa ameenda kwa sababu ya kufanya vitu vibaya au hajaweka katika muonekano mzuri, hajakaa katika muonekano mzuri, ina maana amemwakilisha baba yake ndiyo yuko vile. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa vijana wangu? Kwa hiyo nikaipenda sana, na Grace akasema nimependa sana namna baba alivyoniambia kwamba nitavaa hii t-shirt baba aliyonipa, lakini katika kuvaa hii t-shirt ni kwamba nimemvaa nani? Nimemvaa baba, na muonekano wangu ambao nitakuwa katika ile sehemu atakuwa anaonekana nani? Anaonekana baba yangu. Kwa hiyo nimeifurahia sana namna ambavyo hata kama kwa bahati nzuri au mbaya nitakuwa sipo, bado ninaamini watoto wangu watakuwa wamebaki mahali salama na baba salama. Halo? Halo? Kwa hiyo mzee wa Neema, nikushukuru sana kwa hilo. Nashukuru sana kwa namna ambavyo baba unasimama hata kama mama hayupo, lakini bado unatambua mama yupo ambaye alitakiwa kutoa ruhusa hizi kwa watoto. Ni vizuri watoto wetu hawa tunavyowalea, tunapaswa kuwalea wazazi wote wawili. Watoto wanalelewa na wazazi wote wawili. Ukitaka kumharibu mtoto wako, yani jifanye wewe ndio unajua sana kumlea mtoto peke yako bila kumshirikisha mzazi mwenzio. Na familia nyingi naziona ziko hivi. Mzazi mmoja ndio anajiweka yeye ndio ana sauti kwa watoto kuliko mzazi mwenzie. Hichi kitu hakipo sawa. Grace akaniambia tu, Grace ndiye anaongea sana huyu, msimuone hivyo. Akaniambia tu yani mama, yani nikapiga picha hizi siku tatu tu, yani nikaweka kama mama labda hivi ndio hayupo. Sasa kama mama ukiwa yupo itakuwaje? Nikamwambia wewe acha kuwaza mawazo ambayo hayapo. Mimi nipo tena nipo sana tu. Yaani hapa hii ngoma haiondoki, ipo kwa sababu nipo kwa kazi maalum. Sasa kazi yenyewe sijaimaliza, naondoka naenda wapi? Nipo na nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tujisaidi sana kukaa katika hali ya utulivu, maana utulivu huepusha mambo mengi na inakufanya uwe ni mtu wa hekima, na kila kitu chako utakifanya katika hali ya utulivu, na mambo yako kweli yote yatakuwa katika hali ya utulivu. Hali kadhalika hata wewe mwenyewe popote utakapokuwepo utakuwa katika hali ya utulivu, kwa sababu unayo nini? Amani ya moyo ndani mwako. Amen.